Kishindo cha mlipuko mkubwa kilisikika kufuatia shambulizi lililofanywa kwa kutumia gari lililotegwa mabomu. Boromea iko umbali wa kilomita 110 kutoka mji mkuu wa Mogadishu. Wakazi wa eneo hilo wameripoti kuwa baada ya mlipuko huo mkubwa, mlipuko miwili ilisikika katika kambi hiyo kabla ya mapigano kuanza kati ya wanajeshi wa Uganda na wafuasi wa Al-Shabab. Al-Shabab walisema wameteka kambi hiyo na kuua makumi ya wanajeshi wa ATMIS, lakini madai hayo hajathibitishwa. Kundi hilo linasema kuwa vikosi vyake kwa sasa vinatathmini hali ya usalama katika eneo hilo, lakini hakuna kauli iliyotolewa na serikali ya Somalia kuhusiana na shambulizi hilo. Katika taarifa yake, msemaji wa jeshi la Uganda Felix Kulayigye amesema jeshi lake linachunguza shambulio hilo. Aliwalaumu waasi wa kigeni kwa uvamizi huo bila kutoa maelezo zaidi. Kiwango cha uharibifu uliosababishwa na shambulio hilo bado hakijaelezwa. Raia wamesalia ndani licha ya baadhi ya risasi zilizofyatuliwa kudaiwa kugonga nyumba zao. Hata hivyo, hakuna uharibifu ulioripotiwa. Abuu Yusuf, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.